ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Laqad suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati mmoja aliulizwa Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man ashaddu nnasi balaa, ni watu gani katika watu ambao hupata mitihani zaidi? Mtume anaulizwa na masahaba zake, ni watu gani ama ni mtu gani katika watu ambaye hupata mitihani zaidi? Qala, Mtume akasema, al-anbiya, ni manabii. Rudi katika historia za mitume uangalie mitume walivyopata shida. Usiende mbali, rudi katika historia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qila thumma man, akaulizwa kisha nani mwingine? Qala, Mtume akasema al-ulama, ni wale ambao ni maulama, wanavyuoni. Baada ya mitume wao ndo wana mitihani zaidi. Na wallahi ukitaka kuyajua haya, sikiliza haya maneno yangu. Hakuna watu ambao ni duni, wanaishi maisha chakari, maisha ya kifukara, maisha ya kimasikini kama maimamu. Kwamba matajiri wanaona hawa wana imani za malaika, hawafai kula, hawafai kuvaa, hawafai kuishi vizuri katika ulimwengu. Na kama uamini, chunguza, uangalie maulama, uangalie wanavyuoni, ni maisha gani ambayo kwamba wanayoishi na ni mitihani gani ambayo kwamba wanayoipitia maulama wale. Wallahi utasikitika. Unaweza kumuona imamu amevaa kanzu, kuna viraka hata havisabiki. Kila kiraka kimoja kinamuuliza mwenzake, we ni walini? Sasa matajiri wanapowaona maimamu wamevaa kanzu za kuchoka, kanzu rangi haijulikani, nyekundu, nyeupe, yani imekwisha, imechuja hata rangi yake, basi ndo wanasema hadha waliyullah, huyu ni walii wa Mungu. Hakuna cha walii wa aina hiyo, tusiuane njaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa wa pili wenye mitihani zaidi, akasema alulama. Qila thumma man, kisha akaulizwa mwingine nani? Qala, Mtume akasema as-salihuna, ni wale watu wema, wale wacha Mungu ndio wanafuata baada ya wana vioni au maulama katika mitihani ya Allah. Wakana ahaduhum yubtala bilqamli, na alikuwa mmoja wao mcha Mungu au sahaba hupewa mtihani kwa kupitia homa, homa ambayo ni nzito, hata yaktulahu, mpaka homa ile inamfanya anaondoka duniani. Wayubtala ahaduhum bilfaqri, na anapewa mmoja wao mtihani wa ufukara, hata ma yajidu illa alabaata yalbasuha, mpaka hapati nguo ya kuvaa isipokuwa ni shuka moja tu, angalau atoboe tundu atie kichwa chake, basi avae kama kanzu. Ndiyo mtihani Allah alivyoutoa. Yuko sahaba ambaye kwamba alikuwa yeye na mke wake wanatumia nguo moja tu. Ukiyasema maneno haya watu wanaona hizi ni ngano za kale. Sio ngano za kale. Wacha Allah subhanahu wa ta'ala aseme radiyallahu anhum wa radu anhu. Sahaba anavaa nguo moja yeye na mke wake. Ikifika kipindi cha swala, mume anachukua nguo anakwenda kuvaa ili akaswalie. Anafanya haraka kurudi nyumbani ampe mke wake na yeye avae ili aweze kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anamuona huyu sahaba harakati zake. Kila mbona tunapomaliza swala huwa anakimbia anakwenda nyumbani, anakimbilia nini? Mtume ikabidi siku hiyo amsimamishe bwana, akamuita, njoo, hebu niambie una matatizo gani? Yule sahaba ikabidi amueleze kile kitendo ambacho kwamba cha kumfanya atoke haraka kwenda nyumbani kwake ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika, alisikitika. Sahaba yule akatoka akaenda kwake nyumbani. Akifika mke wake anaanza kulalamika, mbona leo umechelewa? Kuna nini mpaka umechelewa? Ndio ikabidi amueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam amenizuia leo, ikabidi aniulize kuhusiana na swala hili. Kisha umemweleza Mtume.
Sasa ningemficha vipi? Lazima ni kwa nini umeitoa siri yetu? Leo kama ni wanawake wengine wangefanyaje juu ya swala hili? Mwanamke ana uwezo wa kukuvumilia kwenye nguo moja? Wallahi ni mtihani. Tukitaka twende peponi, tufanyeni bidii sana. Pepo si ya babu zetu, si ya nyanya zetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba hakika ya mmoja wao alikuwa akipewa mtihani, hana cha kuvaa ila ni shuka tu ambayo kwamba anaweka kichwa chake, anaweka pale uwazi ili angalau atie kichwa chake aweze kuvaa nguo kama ile. Wala ahaduhum kana ashadda farahan bilbalai min ahadikum bilata. Mtume anasema na hakika ya mmoja wa masahaba zake, ya watu wake wema, alikuwa na furaha zaidi anapopata mtihani kuliko unapokuwa na furaha wewe unapopata kitu. Allahu akbar. Hebu angalia leo mfano, we hauna kazi, sio? Wahangaika, wateseka, ukirudi nyumbani mke akuangalia, watoto wakuangalia, hauna mpaka uende ukakope kwa jirani, kila duka wadaiwa, njia wabadilisha, kisha alafu siku hiyo wajapigiwa simu, Sheikh fulani ibn fulani, naam ndio mimi. Basi inshallah ile barua yako ya kazi leo tumeipokea na tunatafuta mtu kama wewe, mshahara wako wa kwanza itakuwa ni 100,000. Hebu niambie, hii furaha utakayokuwa nayo haimshindi furaha ya yule sahaba alikuwa akipata mtihani anavyofurahi. Kisha alafu twasema peponi, peponi. Ndio maana Mtume akasema hakuna atakayeingia peponi kwa amali zake, kila mmoja ataingia peponi kwa kupitia rehma za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi niliyoisoma Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3403.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.